Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana kwa mapokezi haya. Tunashukuru pia mapokezi kupitia ubalozi wetu wa Tanzania ambao uko hapa South Africa. Wewe pamoja na watendaji wako, watendaji wenzako katika ubalozi tunawashukuru sana. Lakini pia tunachukua fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wamejitokeza kuja kuipokea timu yao, wanachama pia. Lakini pia kwa kipekee niwashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba kwa kuja kutupokea. Hii inaonyesha sasa mpira unakwenda kwenye level nyingine, kutoa uadui au hasama kati ya hivi vilabu viwili na kutengeneza umoja wa kitaifa. Nawapongeza sana watu wa Simba. Lakini pia Watanzania wote kwa ujumla ambao hawana nasaba na Simba na Yanga ambao wamejitokeza hapa, niwashukuru sana. Mr. Marumo, Mr. General Manager of Marumo, thank you very much for hosting us here. Katika taratibu za kawaida, Marumo Gallants are the one that are supposed to host us in Johannesburg. I am sure you received our support when you were in Dar es Salaam and you enjoyed your stay in Dar es Salaam. Hopefully, we will have the same in Johannesburg.
Or more.
Yes. So thank you very much for hosting us. Mheshimiwa Balozi, nikutambulishe pembeni yangu kulia yupo makamu wa rais wa klabu ya Young Africans ndugu yangu Arafat Haji, lakini pia tumeambatana na wajumbe wa kamati ya utendaji watatu, kakaangu Muniri yuko pale, Mheshimiwa Gulamali, lakini pia Alex Ngai ambao hawa ni wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans. Lakini pia tumeambatana na watendaji katika ofisi ya Young Africans wakiongozwa na CEO Andre Mtine. Lakini pia kwa kipekee kabisa tunaye mkuu wa msafara wetu ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Tuko naye pale mwakilishi kutoka TFF, lakini pia ndo mjumbe, lakini pia ndo kiongozi wa msafara huu kakaangu Bukuku. Lakini pia kwa kipekee tunayo technical bench na wachezaji wetu na mashabiki wetu na wanachama nguli kabisa wakiongozwa na ndugu yangu Bullet Force, eh?
Bullet Force, yeah.
Yeah. Mheshimiwa Balozi, iliyokuwa hapa mbele ni timu yetu ambayo jana imetangazwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League. Lakini tumekuja hapa kwa mission nyingine ya kupigania Young Africans bendera yake, lakini bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya CAF Confederation hatua ya nusu fainali katika mchezo wa pili wa marudiano baada ya kushinda mchezo wa kwanza kwa goli 2-0. Mheshimiwa Balozi, safari ni ndefu, vijana wamechoka, usichukue muda mrefu sana kuzungumza haya.
Sawa.
Lakini la kwanza la msingi tunashukuru sana mapokezi yako pamoja na watu ambao umeorganize kwa ajili ya safari hii. Na tumekuja hapa kupeperusha bendera ya Tanzania na tunakuhakikishia kwa niaba ya Young Africans tunawahakikishia Watanzania tutakwenda kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Sawa.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunashukuru sana sapoti ya serikali. Tumeona jana kupitia Wizara ya Michezo serikali imetoa nafasi za watu 55 kusafiri kuja Johannesburg hapa na kwenda Rustenburg kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunamshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hamasa katika michezo yetu especially hii ya kimataifa, na yeye ni kiongozi wa kwanza anayetaka timu zifanye vizuri. Aliweka milioni 5 kwa ajili ya kila goli na Young Africans ilivuna mamilioni ya pesa. Lakini juzi katika mchezo wa nusu fainali aliongeza dau na kufika milioni 10 na Young Africans ikavuna milioni 20. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana sana, na tunamwahidi ya kwamba siku ya Jumatano tutaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mashindano haya na kuweka historia ya klabu ya kwanza Tanzania kucheza CAF Confederation Cup.
Sawa.
Labda kwa taarifa tu mheshimiwa, niiweke sawa. Kuna kombe lilikuwa linaitwa CAF Cup ambalo lilianzishwa mwaka 92. Kombe hilo ndo wenzetu waliweza kufika fainali. Hilo linaitwa CAF Cup. Lakini Afrika kulikuwa kuna shindano jingine lilikuwa linaitwa Cup Winners Cup au kombe la washindi ambalo na yenyewe pia lilikuwa linashirikisha vilabu kutoka Afrika. Mashindano haya mawili Yaliunganishwa mwaka 2004 yakatengeneza CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hiki tunachokishiriki hapa Ni kombe kubwa ambalo limemerge mashindano mawili ya CAF Cup na Cup Winners Cup.
Tofauti.
Sasa leo ndiyo klabu ya kwanza kutoka Tanzania kushiriki katika mashindano haya kwenye level ya nusu fainali.
Sawa.
Lakini Young Africans iko mguu mmoja kuelekea kwenye mchezo katika mashindano haya kwenye level ya fainali. Kwa hiyo hajawahi kushiriki binadamu yoyote kutoka Tanzania shindano hili kwenye hatua ya nusu fainali, sio fainali, hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni historia kubwa na niwapongeze sana Wanayanga, lakini nataka nikuhakikishie sisi kwa pamoja kazi hii hatujaimaliza. Kazi hii itakwenda kumalizika siku ya Jumatano kuipeleka sasa Tanzania kwenye fainali ya mashindano haya, na Mungu akijalia tutakuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kuleta kombe la Afrika Tanzania. Nashukuru sana mheshimiwa, na kama ulivyosema tuna safari ya masaa 2 kuelekea Rustenburg. Sisi tunashukuru kwa mapokezi na tuko tayari sasa kwa maelekezo mengine ili kuanza safari. Asante.
Sawa, mimi nafikiri tutaruhusu, lakini haya yote uliyosema nafikiri walengwa wamesikia na labda wameweka mambo sawa. Sasa mimi sitaki kujiingiza huko, sisi hatuna politics hizo, ila ndio maana tuki